Tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na hongera sana kwa kutuchagua. Leo ni siku ya utalii duniani na tufahamu pia Tanzania ni kitovu cha utalii Afrika Mashariki, ikiwa imebarikiwa kuwa na vivutio kemkem vya utalii: Mlima Kilimanjaro, Zanzibar, Serengeti, Ngorongoro na sehemu nyingine nyingi ambako watu kutoka sehemu mbalimbali duniani huja kuangalia na kuweza kufurahi. Na tunafahamu pia mikoa mingi hapa Tanzania imebarikiwa kwa kuwa na vivutio vya utalii ikiwemo Kilimanjaro, Arusha, Mara, Zanzibar na sehemu nyingine nyingi. Tutakuwa na mjadala huu hapa, lakini tutaangalia pia katika baadhi ya mikoa ambako kuna vivutio vikubwa vya utalii. Hali ikoje huko na watu wanasherehekea vipi siku hii ya utalii, lakini pia nini mtazamo wao kuhusiana na shughuli za utalii katika uchumi na hali ya utalii katika mkoa husika iko vipi? Tuanze na Mara ambapo mwenzetu Augustine Mgeni ametuandalia makala ifuatayo.
Kiujumla kwa sasa hali ya utalii tunaona inaendelea vizuri. Watalii wanakuja, ni tofauti na kipindi cha nyuma, miaka miwili iliyopita. Tunaona kuna maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya utalii, lakini pia tunakutana na changamoto kama miundombinu kwenye hifadhi zetu. Kuna sehemu ambazo hazifikiki. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kwa namna moja ama nyingine ijitahidi kuboresha hiyo miundombinu ili vivutio vyetu viweze kufikika na wageni wetu waweze kufurahia na tupate mapato zaidi. Lakini jambo lingine kwa tunapenda kuzungumzia upande wa faru. Faru sasa hivi imeonekana kama ni ngumu sana kuwaona, na unapojaribu kwenda kuangalia wale faru inaonekana kama kuna sheria zinakuwa kandamizi, utakiwi kufanya, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali pia iangalie, kwa sababu faru ni moja ya kivutio ambacho kinatangazwa kwa ajili ya utalii, lakini wanapofika hapa wageni ni asilimia ndogo sana ambao wanaona faru. Kwa hiyo tunaomba serikali jitahidi kuangalia namna gani ambayo inawezesha wageni wetu waweze kuona faru.
Na pia changamoto tulizoziona, wageni wamekuwa wengi, sivyo kama tulivyotegemea. Pia tungeomba Tanzania iboreshe zaidi, pia wawekezaji waongezeke kwa zaidi. Pili, pia ili ajira ziweze kufunguka kwa vijana, vijana ni wengi mtaani. Tungeomba sisi wawekezaji waongezeke zaidi.
Kwa kweli mwaka huu tumekuwa na idadi ya wageni ambayo haijawahi kutokea. Nafikiri ni kila Mtanzania atakuwa shahidi ambayo anajihusisha na swala lolote la utalii, iwe ni mwendesha utalii, iwe ni hotelia, iwe ni watu wenye makampuni, wameona idadi ya watalii tuliokuwa nayo. Kwa kweli idadi ni naweza kusema mara mbili au tatu ya ilivyokuwa huko nyuma. Kwa kweli watu wanasafiri na hiyo ni imefungua dirisha kubwa sana. Nasema kwa watu wanaofanya utalii kama waajiriwa, lakini pia hata kwa serikali imeongeza kipato kikubwa sana. Kwa hiyo mi nafikiri kuna mambo kadhaa yamefanyika kuhakikisha kwamba swala hili linaenda mbele na tunapata idadi kubwa ya watalii. Mojawapo ikiwa ni swala alilofanya Mheshimiwa Rais la Tanzania Royal Tour. Mimi nimepokea wageni wengi sana kama mwongoza watalii na wameniambia kuwa wameiona hilo swala kama hakuna mtu amewahi kulifanya katika nchi yetu, na yeye amekuwa mtu wa kwanza kulifanya na amelifanya, dunia nzima imeona. Nafikiri naweza kusema ni swala mojawapo ambalo limechangia kupata idadi kubwa ya waongoza watalii.
Naam, na hiyo ni kwa upande wa Mara ambapo kuna sehemu kubwa tu ya mbuga ya wanyama ya Serengeti na vivutio vingine vya utalii mwambao pia wa Ziwa Victoria unapatikana huko. Na upande wa Tabora pia mkoa ambao pengine wengi wanadhani kwamba hauwezi ukatazamwa katika jicho la utalii, lakini nao pia hauko nyuma katika masuala ya utalii. Mwenzetu Juma Kapipi ametuandalia makala hii ambayo inaonyesha hali ya utalii katika mkoa wa Tabora.
Mkoa wa Tabora ambao kwa sasa unatajwa kuwa ndio mkoa mkubwa kuliko yote hapa nchini Tanzania, ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 75,000. Maeneo mengi yakitajwa kuwa ni misitu ya asili iliyosheheni wanyamapori.
Rasilimali hii inayotajwa kuwa ndiyo muhimili mkuu wa utalii Tanzania. Kwa hapa Tabora mjini, watu wengi wangetamani kufanya utalii hasa kwenye hifadhi za Mto Ugara ambapo wanyama wengi hupatikana huko wilayani Kaliua, lakini bado mwamko ni mdogo.
Tabora ni sehemu ambayo kwa kipindi kirefu watu wake hawajaweza kupata sehemu ya kuweza kuona wanyama anuai.
Serikali kupitia mamlaka ya wanyamapori nchini TAWA imechukua hatua ya kufufua utalii hapa Tabora mjini kwa kuanzisha upya bustani ya wanyamapori ambayo ilitelekezwa kwa muda mrefu inayojulikana kama Tabora Zoo iliyopo pembezoni mwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete.
Rasilimali za wanyamapori na kupenda kufanya utalii wa ndani hasa katika mji huu wa Tabora. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana sana, na kama TAWA kupitia kanda ya magharibi tumejipanga kabisa kuhakikisha hiki kinakuwa ni kivutio kizuri katikati ya manispaa hii ya Tabora, ambapo mikakati yetu ni pamoja na kuimarisha miundombinu iliyoko humu, lakini pia kuimarisha kuongeza wanyamapori ambao wanapatikana humu ili wananchi waweze kuvutiwa. Katika bustani hii tunatarajia watu watakuwa wanakuja kuburudika, lakini wale wapo watu wa kujifunza kwa maana ya kuja kupata elimu. Kuna wengine watapenda kuja kwa ajili ya mapumziko na mambo mengine kama haya. Kwa kweli itakuwa ni sehemu nzuri sana, na nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote. Karibuni sana.
Maoni yangu kwa serikali kuamua kufanyia kazi zoo ya Tabora kwa maana ya kuifufua ni jambo bora litakaloweza kuingizia serikali sasa mapato, kwa sababu wananchi wengi ninaamini wanaweza kuwa katika hali ya kupenda kuona mazingira tofauti hasa ya wanyama, na kitu ambacho kwa Tabora kwa kweli nadhani kwa muda ambapo imekuwa zoo hii kama imesinzia, imepoteza sana, Tabora imepoteza sana. Na kwa hivyo kwa kuamua kufufua sasa itatuletea sisi wananchi hali nzuri, tukitaka kurelax, tukitaka kujisikia vizuri, tuna sehemu ya kuja kutazama wanyama, kufurahi. Lakini pia serikali itakuwa imeamua sasa tena kuamka na kuanza kupata mapato kupitia zoo hii.
Na kwa kweli sisi wenyewe tumekuja kuangalia baadhi ya wanyama hapa na watoto wamefurahi sana, na ni sehemu ambayo watoto unaweza kuwagusa, mbali na serikali kujipatia kipato, lakini ni sehemu ya watu kwenda kuja kujiburudisha, kufurahia pia wanyama walioko katika nchi yetu. Ni wakati pia wa kuactivate brain ya watoto, ubongo wa watoto, yani unachangamka. Mtoto anakuja kuangalia mnyama mubashara. Kwa kweli anaona tofauti sana na anavyo ambayo mchore tausi. Sasa akiangalia kwanza tausi anavyochangamka pale, akiangalia kama mbuni anavyotokea pale na wanyama wengine ambao labda wataongezwa.
Watu wengi tutahamasika kuja kutoa hela zetu kama sikukuu hizi, siku za sikukuu, tuje na watoto wetu, ndugu zetu, tuje kuangalia wanyama, na ukizingatia itasave budget ya kutoka hapa Tabora kwenda mikoa ya mbali kama mbuga ya wanyama pori ya Mpanda kule, unatumia gharama nyingi, lakini wanyama watakuwa hapa. Kwa hiyo itakuwa kitu fulani, serikali itakuwa imefanya jambo la maana.
Tukiachana na mambo ya kufufuliwa kwa Tabora Zoo kama sehemu ya utalii wa ndani, hebu sasa tugeukie kwenye utalii wa ngoma za asili ambayo inaitwa ngoma ya Waswezi. Ngoma hii inadaiwa huchezwa na watu waliopandisha mizimu kichwani, lakini wakati mwingine hutumika kwenye tiba za asili kupitia matambiko. Kiongozi mkuu wa Waswezi hujulikana kama Mtwale, ambaye kwa sasa ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Mtwale Kineno. Yeye amepata uongozi huu kwa kurithi. Ngoma ya Maswezi, mbali na kuendeshwa kwa tamaduni zao za kimila na kufanya tiba za asili, lakini kwa sehemu kubwa huu ni utalii ambao bado ni kama umejificha. Jamii ya Wanatabora hufurahia sana pindi wanaposhuhudia mara moja moja kufanyika kwa shughuli za Waswezi ambao kwa historia ya Tabora hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitumia ngoma hii kwa kuwazubaisha wakoloni wakati wa harakati za kusaka uhuru wa Tanganyika.
Hii ni barabara ya watumwa ambao ilikuwa inatumika wakati huo wa enzi za biashara ya watumwa wakati wa ukoloni. Kama ambavyo tunashuhudia pembeni na pembeni kuna miembe. Miembe hii historia yake inaonyesha wazi kwamba watumwa walipokuwa wakisafirishwa kutoka Ujiji mkoani Kigoma kupelekwa jijini Dar es Salaam walikuwa wakipata njaa. Sasa wakifika kwenye miembe hii wanashushwa hapa, wakati mwingine sasa wanapatiwa maembe kwa ajili ya chakula ili waweze kupata nguvu ya kutembea kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Lakini vivyo hivyo kwa njia hii mpaka hii leo Waswezi nao wamekuwa wakiitumia kutoka nyumbani kuelekea porini kwenda kufanya shughuli zao za tiba za jadi na matambiko kwa ujumla.
Paka vimbi. Msotozi.
Kwa kweli mambo ya jamii ya Waswezi ni mengi mno na pengine ni rasilimali muhimu inayoweza kunogesha shughuli za utalii Tanzania na Tabora ikaendelea kuwa juu kuliko ilivyo sasa kwenye shughuli za utalii. Hebu kwa leo naomba nitie nanga hapa. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Juma Kapipi huyo akieleza pia hali ambayo ipo katika mkoa wa Tabora katika suala la utalii na akituonyesha pia utalii wa aina tofauti tofauti katika mkoa wa Tabora, na kukumbusha kwamba tunasherehekea siku ya utalii duniani, na hapa nchini Tanzania mamia ya watu, maelfu naweza kusema wanakuja hapa kuweza kutazama vivutio mbalimbali vya utalii, na inakadiriwa kwamba sekta ya utalii inakuza kwa asilimia 17 ya pato la taifa, asilimia kubwa kweli kweli, na malengo pia ni kuweza kufikia watalii milioni 5 kwa mwaka. Na sehemu nyingine ambayo ni kivutio kikubwa ama inatazamwa kwa kiasi kikubwa na watalii wengi ni Arusha, sehemu ambayo inapatikana Ngorongoro na vivutio vingine kemkem vya utalii. Mwenzetu Ramadhani Mvungi anatuonyesha Arusha ya utalii ilivyo.
Na kwa wasaa huu nikiwa hapa jijini Arusha, eneo ambalo ni maarufu na muhimu sana kwa sekta ya utalii, na siku yenyewe hii, siku ya utalii duniani, inaakisi uwepo wa eneo hili la Arusha, eneo lililopo kanda ya kaskazini. Shughuli nyingi sana za utalii zimekuwa zikifanyika hapa na ni eneo ambalo linatazamwa kama kitovu cha utalii. Nimefunga safari na kupiga hatua hapa katika ofisi za shirika la mfuko wa uhifadhi wa wanyamapori duniani WWF, na miongoni mwa shughuli ambazo zinafanywa ni katika swala zima la kuhifadhi, na katika kuhifadhi ndipo ambapo utalii unapatikana. Nipo naye hapa Dr. Noah Sitati, yeye ni msimamizi wa mradi unaofahamika kama SOCNOT kwa upande wa Tanzania, na huu ni mradi mahususi kwa ajili ya kuhifadhi hasa katika eneo hili la ukanda wa Tanzania ama ukanda wa West Kilimanjaro, kama niko sahihi, Dr. Sitati?
Ya, asante sana. Ya ikanda sana sana tunafanya miradi kuanzia Serengeti, West Kilimanjaro, Natron mpaka Mkomazi, na upande ya Kenya ni Tsavo, Amboseli na Masai Mara. Na kwa ajili ya SOCNOT ambayo kwa urefu inaitwa Southern Kenya Northern Tanzania Program, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba zile corridors ambao wanyama wanatumia kutoka Tanzania kwenda Kenya zinaendelea kuwepo kwa ajili ya utalii sana sana. Na vile Mama Suluhu rais wetu alienda upande ya Kenya na akaongea vizuri sana ya kwamba wanyama wanaenda Kenya kupata mimba alafu wanarudi kuzaa upande ya Tanzania. So tukiwa na shoroba ambazo ziko wazi, inamaanisha tutaendelea kuwa na wanyama wetu na kitaendelea kuwa kivutio kikubwa sana kwa utalii. Na leo ni siku ya muhimu kwa sababu Tanzania inajulikana ulimwengu mzima kwa mambo ya utalii, sana sana eneo ya Serengeti ambaye imeweza kushika nafasi ya kwanza katika utalii miaka mingi.
Sasa hapa katika eneo la ulinzi wa shoroba. Shoroba ni yale maeneo ambayo ni mapito ya wanyamapori, na linaonekana kwamba ni eneo lenye changamoto kubwa kwa sababu shughuli za kibinadamu zinaongezeka na ni vigumu kuzuia jambo hili. Sasa katika ulinzi wa shoroba za wanyamapori, na kama ambavyo umegusia kwamba wanyama kwa mfano nyumbu wanahama kutoka Tanzania Kwenda Kenya wanarudi tena Tanzania hivyo, na kimekuwa ni kivutio kikubwa sana cha utalii. Ni mbinu gani ambazo zinaweza kufanyika katika kulinda hizi shoroba ama kulinda mapito ya wanyamapori ili sasa utalii unaofanyika basi uweze kuwa na tija kuanzia kizazi hiki na kizazi kijacho?
Asante. Mapitio ya wanyama pori kwa kweli imekuwa tatizo kubwa sana, na sio Tanzania pekee, lakini kwa nchi ama ulimwengu mzima, kwa sababu idadi ya watu imeendelea kuongezeka na matumizi ya sehemu kama hizo zinaendelea kuongezeka. Tumepata mgongano ya wanyama pori na binadamu imekuwa kwa hali ya juu sana. Ndio maana sasa serikali imetia mikakati ya kuhakikisha kwamba hizi mapitio yanaendelea kuwepo. Juzi juzi tu last week tumekuwa na strategy ambayo ilikuwa launched na serikali hapa Arusha kuhakikisha hizo shoroba ambazo zipo ziendelee kuwepo na zile ambazo zimepotea tuangalie namna zinaweza labda kurudi ili tuweze kuendelea kuwa na wanyama kupitia hizo shoroba. So ni changamoto kubwa sana na land use planning ambayo inafanyika, na kwa sasa pia serikali imeanza kuweka beacons sehemu ambazo zipo ndio wananchi wajue ya kwamba hizi ndio shoroba, na tunafanya kazi kwa karibu sana na jamii kwa vile hawa wanyama wengi wako nje katika eneo jamii wanaishi. So kushirikisha jamii ni kitu ya maana sana kwa sababu hao tu ndio wanaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba hayo mashoroba ambayo tunaangalia yanaendelea kuwepo.
Wakati ambapo hizi jitihada zinafanyika kwa vyovyote vile, wanyamapori hawafahamu kwamba kuna hii mipaka ambayo imewekwa, yani hizi boda, kwamba hata kuna hifadhi mfano ya za upande wa Tanzania tuseme labda Serengeti na Masai Mara, ama upande wa West Kilimanjaro na zenyewe kuna hizo hifadhi. Wenyewe wanapita tu katika yale maeneo yao ya asili. Kuna ushirikiano gani ambao unafanyika kati ya hizi nchi mbili kwa mfano zinazopakana Tanzania na Kenya, ili kusaidia kwamba kama kuna uhalifu au matatizo yanayotokea kwa wanyama kwa upande wa Tanzania yaweze kupata usuluhishi hata kwa upande wa Kenya, kwa sababu wanyama kama nilivyosema kwamba hawafahamu kwamba kuna hii mipaka iliyowekwa?
Asante. Kuna mikakati ambayo imewekwa baina ya hizi nchi mbili zote. Tuna kitu ambacho tunaita joint patrols ambazo zinafanyika katika mpaka upande wote wa Kenya na upande wa Tanzania, na inafanywa na TAWA na vijana kama VGS katika Enduimet na Lake Natron kuhakikisha kama kuna ujangili wowote wanaweza kusuluhisha. So hiyo ndio mpango ambayo inaendelea, na katika miradi zetu ambayo tunatoa support, hiyo ndio kitu ambayo tunafanya. Wiki hii pia tutakuwa na mkutano ya upande ya Kenya na Tanzania vile vile tuweze kuzungumzia kama kuna changamoto yote ambayo watu wanaipata ili tuweze kusuluhisha. So kuna miradi mingi ya kuhakikisha ya kwamba ujangili pia inaangalia katika nafasi yake, kwa sababu unakuta majangili wanatoka upande ya Kenya wanakuja kuchukua wanyama upande ya Tanzania na wanatorokea upande ule mwingine, na vile vile wengine wanatoka huku wanaenda upande ya Kenya. So hiyo tumejaribu kufanya kwa karibu sana na jamii. Tunaweka jamii kama mstari wa mbele katika kuchunga wanyama, na hiyo tu utalii ndiyo itatusaidia, kwa vile mapato ambayo yanaenda kwa Enduimet kwa mfano na Ikona na sehemu zingine za WMA ndio inachangia sana kwa jamii kuona ya kwamba hawa wanyama wana faida. So ndio maana tunaweka nguvu zetu nyingi kuhakikisha utalii uendelee kuwepo na hawa wanyama, kwa vile hao ndio kivutio utalii, waendelee kuwepo.
Kwa sababu wanajamii hawa wengine wanatumia wanyamapori ama hizi mambo ya asili kama miti na nini katika kupata kipato. Sasa mtu ambaye alikuwa anafanya shughuli za kuwinda wanyamapori ili aweze kupata fedha za kujihudumia kimaisha, ukimwambia acha usiue wanyamapori aidha kwa kitoweo ama kwa kuuza, lakini humpi shughuli mbadala ya kufanya, unadhani hili linaweza kufanikiwa ama nyie mnafanyaje katika kuwasaidia hawa wanajamii waweze kuondokana na hizi shughuli za kulinda ama uwindaji wa wanyamapori?
Tunajaribu kutoa elimu sana sana, kwa sababu hawa wanyama wamekuwa wachache. Kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa hii ukame kwa mfano, wanyama wengi wamekufa. Unakuta pundamilia wengi wamekufa, ile twiga nimeona juzi kule Natron pia wanakufa kwa wingi sana. Na hiyo ikiendelea na tukiweka watu kuanza kuwinda kwa haramu, inamaanisha sasa wanyama wataisha. Sasa sisi tunafanya kutoa elimu Na vile vile tunatoa namna zingine mbadala ambaye jamii wanaweza pata mapato ili waweze kupata kitoweo kwa namna ingine tofauti, sio kwenda kutumia wanyama pori. Kwa mfano, wakishapata hela wanaweza enda buchari kununua nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, ama kuna siku hizi serikali imeanzisha buchari ya wanyama pori. Hiyo ndio nyama halali ambayo wanatakana watumie. So wanatakana tuwe na elimu ya kutosha ili jamii waweze kujua, lakini kuna vitu zingine ambazo hauwezi kuwatoa kabisa, lakini serikali ina mwongozo namna wanaweza kutumia hizi vitu ambazo walikuwa wanatumia tangu zamani.
Nadhani kumekuwa na manufaa gani katika kipindi chote ambacho mmekuwa mkifanya kazi ya kuhifadhi wanyamapori na kuondoa migongano kati ya wanyamapori na binadamu?
Kwanza ni kusema ya kwamba wakati tumekuwa na hii ugonjwa ambayo inaitwa COVID-19 ilileta tatizo kubwa sana kwa vile watalii hawajaingia katika nchi yetu. Tulikuwa na upotevu wa ya pesa asilimia zaidi ya 80, na unakuta kwamba sehemu ambayo tunafanyia kazi kama Enduimet, WMA walikosa namna ya kufanya kazi yao kwa vile wanategemea utalii, na hao vijana ambao wanafanya doria na nini wakakosa mshahara, na sisi tukaingia tukasema tuwalipie mshahara kwa wakati ngumu ili waweze kuendelea na doria, kwa vile ujangili ulikuwa ushaingia. Sasa wanajua hawa vijana hapo, na watu walikuwa wameanza kuingia kukata miti, na hiyo ingerudisha zile vitu vizuri ambazo tulikuwa tushafanya na WMA kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa sehemu nzuri kwa mambo ya hifadhi. So Enduimet, Lake Natron, Ikona na makao zote tuliweza kuwalipia vijana mishahara kwa miezi 8, ili sasa wanaona kama utalii umeanza kurudi, lakini bado tunaendelea kutoa support yetu kuhakikisha hizi sehemu ya jamii zinasimama imara, kwa sababu wasipopata mapato, jamii pia wanaanza kupoteza ile hamu ya uhifadhi. Ndio maana tuko hapa kusaidia na kufanya kazi kwa karibu sana na serikali kuhakikisha kwamba jamii pia wanaendelea kupata faida.
Na nitumie fursa hii kumshukuru Profesa Noah Sitati, huyu msimamizi wa mradi ambao unaitwa SOCNOT unaohusika na uhifadhi wa hizi mali asili katika eneo hili la ukanda wa West Kilimanjaro, lakini hasa ni kwa upande wa Tanzania, ingawa ni mradi ambao unalenga katika nchi za Tanzania pamoja na majirani Kenya. Amezungumza na sisi mengi, ikiwa leo ni siku ya utalii duniani, lakini utalii hauwezi kuwapo ikiwa hakutakuwa na uhifadhi wa hizi maliasili. Sasa ndiyo shughuli ambayo wamekuwa wakifanya, lakini kupitia mradi huu ambao nimeutaja kuwa ni SOCNOT, lakini pia ukiwa unaratibiwa kwa karibu na shirika la WWF. Hili ni shirika la kidunia linalohusika na ni kama mfuko hivi wa uhifadhi wa wanyamapori, na amezungumza namna ambavyo huwa wamekuwa wakijihusisha katika kusaidia hasa wale wanaitwa VGS ama askari wa vijiji ambao wanalinda hizi rasilimali, na ametaja kwamba hata wakati wa changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 walikuwa wakisaidia hawa walinzi wa rasilimali huko katika maeneo ya vijiji katika kuwalipa mishahara katika kipindi ambacho utalii ulikuwa umeanguka kabisa. Haya ndiyo mambo ambayo kwa sasa yanaendelea hasa katika maeneo haya ya kanda kaskazini, kwamba lazima kuwe na uhifadhi wa wanyamapori ili utalii uendelee kwako. Lakini changamoto inayoendelea kusalia ambayo hata Profesa Sitati hapa ameitaja ni huu mwingiliano wa shughuli za kibinadamu pamoja na wanyamapori, lakini vile vile kuzibwa kwa haya maeneo yanayoitwa shoroba ama maeneo ya mapito ya wanyamapori ambayo yamekuwa yakizibwa, na wakati mwingine umewahi kusikia kwamba wanyama kama tembo wanavamia makazi ya watu, lakini kiuhalisia kinachoonekana kutoka kwa wataalamu ni kwamba si uvamizi, bali ni maeneo ambayo walikuwa wakiishi hapo awali, ni maeneo ya mapito yao ya asili. Mimi ni Ramadhani Mvungi, niwarudishe studio mweze kuendelea na mjadala huu. Ni siku ya utalii duniani.
Kwa hakika Ramadhani Mvungi, ni siku ya utalii duniani na kwa kweli kumekuwa na safari ndefu ya ukuaji wa sekta hii. Mwaka 2005 tulikuwa tuna rekodi ya watalii 590,000 na ilipofika mwaka 2019 tukaona mapinduzi makubwa, watalii wakafikia milioni 1.5 kwa mwaka, wakichangia Dola bilioni 2.6 kwenye uchumi wa Tanzania. Mwaka 2020 mambo yakawa sio mazuri kwa sababu ya COVID-19 na shughuli za utalii zikapungua na pato likapungua kutoka bilioni 2.6 hadi bilioni 1.06 na idadi ya watalii pia ikapungua kutoka milioni 1.500,000 hadi kukadiriwa kufikia kiasi cha 616,000. Mwaka 2021 Wizara ya Maliasili na Utalii ya Tanzania ilipewa shilingi bilioni 90 kwa mwaka wa fedha 2021 2022, sehemu ya mkopo wa IMF kwa msaada wa dharura wa kifedha kusaidia juhudi za Tanzania katika kukabiliana na janga la Uviko 19 katika sekta ya utalii. Hata hivyo, jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba utalii unakuwa. Karibu katika mjadala huu, na hapa tunaye Timothy Mdinka ambaye ni mdau wa utalii akiwa amewekeza katika utalii, naweza kusema tokea sekta binafsi. Timothy, habari za hapo ulipo na karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, habari za asubuhi.
Njema kabisa Timothy, shukrani sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu. Lakini tupo naye pia Joseph Sendo ambaye ni afisa utalii mkuu kutoka TFS, wakala wa huduma za misitu bila shaka. Karibu sana kutoka TFS na sehemu pia ambayo natazamwa kama sehemu ya utalii. Labda tuanze na Timothy, tutaungana pia na wenzetu ambao katika maeneo mbalimbali kutuonyesha pia hali ya utalii ilivyo wakati huu ambao tunasherehekea siku ya utalii duniani. Na tuanze na Timothy. Nini tathmini yako kuhusiana na ukuaji wa utalii ama kwa kuangalia trend kama ambavyo nimegusia hapo kuanzia mwaka 2005, mwaka 2019, hali ilivyokuwa 2020 na hivi sasa, unaonaje ukuaji wa sekta ya utalii hapa nchini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, labda nisichukue muda mrefu sana. Utalii wa Tanzania umekuwa na historia nzuri sana na imepitia changamoto mbalimbali. Tukiacha hizo za nyuma, hii ambayo ni ya juzi hapa ya COVID-19 nadhani imekuwa ni the biggest. Ukiangalia
Ndio Timothy.
hizo nyingine, ni hiki ambacho
Naam.
tunacho sasa hivi.
Ndio.
Ukiangalia kwamba tumekuwa tukipambana sana jinsi gani tutaweza kuona tunarudi kwenye utalii, na hasa mwaka huu ambapo utalii umerudi kwa nguvu sana. Tulikuwa tumejiandaa kuona kwamba sasa utalii ulianguka sana na sekta zake na matawi yake yalikuwa yameyumbishwa sana, na tukawa tumejiandaa kwa kiasi fulani kwamba sasa utalii unarudi, tujiandae. Lakini kumbe kwa Tanzania tumekuwa na bahati sana, uligonga vizuri mpaka ukapitiliza zile expectations zetu. Kwa hiyo hilo jambo kwa kweli tunashukuru sana juhudi mbalimbali zilizofanyika pamoja na Mheshimiwa Rais kufanya ile Royal Tour imesaidia kwa kiasi fulani kwa kweli kurudisha utalii na confidence ya nchi kwenye swala ya biashara ya utalii.
Sasa Timothy, tutarejea kwako hapo muda si mrefu. Labda tumsikie kidogo Joseph Sendo ambaye ni afisa utalii mkuu kutoka TFS. Hali ya utalii wa misitu. Tunajua Tanzania tumebarikiwa, tukisema tuorodheshe hapa tutatumia muda mrefu kweli kweli kuweza kuorodhesha vivutio vilivyomo, lakini katika upande wa misitu sio wengi ambao wanaitazama kama fursa na nafasi pia ya utalii. Hebu tuambie fursa ambazo zipo kwenye utalii wa misitu na namna ambavyo eneo hili limekuwa likichangia katika ukuaji wa pato la utalii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyozungumza, utalii wa msituni si utalii ambao watu wengi wamekuwa wakiuelewa hapo nyuma, lakini tunashukuru kwamba sasa hivi wanaanza kuuelewa kwa sababu wenyewe unatoa fursa tofauti.
Ndio.
Wakati watu wamezoea kufanya utalii ule wa safari za kuangalia wanyama, utalii wa msituni wenyewe unabebwa na ile dhana nzima ya utalii ekolojia. Kwa hiyo unafanyika utalii ekolojia ambao huu utalii unatoa fursa ya watalii kwenda kujifunza, kutembelea maeneo yenye mazingira asilia na kujifunza juu ya yale mazingira, faida zake kiuchumi, kisayansi, pia na kwa jamii, na pia kwa watalii wakienda kutembelea maeneo hayo pia wanajifunza juu ya nani, kama kuna tamaduni za watu ambao wameweza kukaa katika yale maeneo ya karibu, tamaduni zao jinsi zinavyowasaidia kuweza kuishi na kukabiliana na yale mazingira. Lakini fursa ya mwisho Ambayo na wenzetu wa sekta ya binafsi wameweza kuiona siku za karibuni, ni kwamba utalii huu ekolojia pia katika yale mazingira asilia yanatoa fursa ya kufanya shughuli za nje za kujiburudisha.
Ndio.
Kwa kizungu wanasema recreational activities. Sasa hii ndio unakuta katika hasa kwetu hapa Tanzania sasa hivi imeshamiri. Utakuta watu wanakwenda Pugu kwa ajili ya recreation, wanafanya jogging, wanaweza kufanya safari za kupanda milima ile isiyokuwa mirefu sana, kufanya kukimbia na baiskeli, kwenda kufanya kitu kama picnic. Kwa hiyo unakuta ni utalii ambao sasa hivi unashika fursa sana na unawapa watu fursa ile ya kufanya hizi physical activities katika maeneo yetu haya ya misitu.
Ndio. Sawa sawa.
Awali tulikuwa tunazungumzia bado utalii wa ndani ilikuwa ni kama changamoto watu kuelewa umuhimu wa kutalii katika maeneo ya hapa hapa nchini, lakini hivi karibuni tumeshuhudia kama ambavyo umeeleza Pugu na maeneo mengine. Unadhani bado changamoto inakuwa wapi idadi hiyo kuweza kukua zaidi kwa hapa nchini?
Changamoto ambayo na serikali imekuwa ikishughulikia, unakuta wananchi wengi usafiri, alafu na sehemu za makazi. Unajua sekta binafsi kwenye upande wa uwekezaji kwenye hoteli unaiacha ijiendeshe kutokana na faida, kutokana na mahitaji. Kwa hiyo unakuta kwenye hoteli zao zile wanaweka gharama kulingana na bei ya soko, lakini serikali imeweza kushughulikia hilo ili kuhakikisha kwamba utalii wa ndani unashamiri, kwanza kwa kuwa waga inatoa hizi wanasema safari za promotion za kuhamasisha, waga zinafanyika sana nyakati hizi za maonyesho ya Sabasaba, Nane Nane au kukiwa na matokeo muhimu, hata kama hii tukio hili la utalii duniani, siku ya utalii duniani, ambapo watu huwa wanatokea maeneo yanapofanyika maonyesho, wanatembelea maeneo ya vivutio. Mbili, serikali imehakikisha kwamba viingilio kwa Watanzania vinakuwa vidogo sana kiasi kwamba mtu yote anaweza akafika kule. Tatu, serikali imeelekeza taasisi zile ambazo zinasimamia vivutio hivi huwa wanajenga nyumba za malazi nafuu, hostels, katika hizi maeneo ya hifadhi, kiasi kwamba sasa Mtanzania wewe unakuwa unachagua kama utataka kwenda kukaa kwenye zile lodges za watu binafsi ambazo wao wanaweka gharama zao kulingana na soko, sawa. Kama utaona unataka kukaa makazi nafuu, basi unaenda kwenye hostels zetu. Kwa hiyo unakuta kwa namna hiyo hatuwezi tukashughulikia changamoto zote kwa sababu usafiri sasa hicho ni kitu kingine, lakini tunajaribu kutatua hatua kwa hatua.
Asante sana kwa upande wa gharama.
Ndio.
Turejee kwako Timothy Ndika. Na licha ya gharama, vipi upande wa sera na sheria hizi zinawawezesha kwa namna gani ama kwa vipi ili kuweza kukuza utalii, na kwenu ni lipi hasa ombi la nini ambacho kibadilishwe?
Well, mimi nadhani labda tuzungumze utalii wa ndani kama ambavyo tunaufahamu kwenye biashara. Kwanza, culture ya Watanzania haimatch na utalii ambao unauzwa kwa ajili ya tunasema abroad, yani nje ya Tanzania. Ile domestic tourism, sisi Watanzania wengi tunaishi na hawa wanyama kwenye maeneo yetu, na ndio maana unaona kuna kitu kinaitwa, mimi ambacho sikitumii sana, human wildlife conflict. Mimi naita human wildlife interaction, kwa sababu hii interaction imekuwepo miaka na miaka tangu dunia imeumbwa. Sasa hivi tunaiona kama ni conflict, lakini kimsingi we are interacting with this wildlife. Sasa na main business ya utalii Tanzania ni wildlife. Sasa ukitaka kuiangalia utalii wa ndani unashindwa kwa sababu gani? Hii ni moja ya sababu kwamba hawa wanyama tunao manyumbani, fisi wanakatiza kwenye manyumba yetu, tembo wanapita kila mahali. Sasa uweze ukaniambia tena niende nikapumzike kwenda kumuona huyo huyo tembo au kiboko ambaye anakula mashamba yetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nadhani tunatakiwa tuanze kuangalia namna tofauti kidogo ya utalii wa ndani kwa Watanzania, kwa maana ya kwamba events ndio zinawabeba Watanzania. Kwa Watanzania watengenezee bata, waambie nendeni Serengeti, tutaenda tutakula nyama choma, tutaenda tutaimba nyimbo, kwaya sijui nini. Kwa mfano kuna hii mbio ambayo tunaifanya inaitwa ni event ya mwaka, Serengeti Safari Marathon. Yaani watu wanapokuja kukimbia ndani ya mbuga tayari unawaleta Watanzania wote, wa Afrika wote wanakuja. Lengo linakuwa ni mbio, lakini tayari wanaenda kufanya utalii. Kwa hiyo lazima utengeneze kionjo cha Kiafrika tofauti na ile ambayo unaidhania kwamba ni wanyama kwenda kuangalia. Hilo ni hilo mmoja ambalo lina muhimu sana. Lakini la pili, hivi vyuo vikuu, makanisa, misikiti ni tayari makundi yamekusanywa yale. Ni cha kufanya tu ni kuyawezesha kuyatoa pale kuyapeleka porini. Swala la gharama nadhani ni issue, lakini sio main reason. Of course gharama zetu ni kubwa kidogo za usafiri na nini, lakini bado ukitengeneza program nzuri watu wanaona value yake na wanakwenda. Sasa hivi kwa mfano UNWTO wanasema rethinking tourism, tufikirie utalii kwa namna mpya, tuangalie business ya utalii kwa namna mpya kwenye siku ya utalii duniani. Nadhani hilo ndio la muhimu sana. Tusiclaim kwamba lazima tukaonyeshe tembo, tukaonyeshe wanyama. Ukiangalia picha za sisi tour operators wengi sana, tunapotangaza matangazo yetu ya kupeleka Watanzania porini, utakuta kuna simba, kuna chui, kuna tembo, lakini hatuonyeshi kwamba kuna event inaweza kufanyika ndani ya park. Lakini tumeona serikali sasa imefunguka na inajaribu kuturuhusu kufanya some activities ambazo zilikuwa restricted kufanyika ndani ya protected areas. Lakini la pili ambalo naona kama ni changamoto, hizi protected areas za kama mfanyabiashara zimekamatwa na authorities tofauti. Kuna TANAPA, kuna TAWA, kuna TFS, kuna Ngorongoro Conservation Area. Kuna maeneo kwa mfano ya kusini mwa Tanzania zinazofahamika zaidi ni zile zinazomilikiwa na TANAPA. Hizi nyingine za TFS pamoja na TAWA bado hazifahamiki. Lakini lingine ni kuconnect. Kwa mfano TANAPA wako hapa, next yake ni TFS, haijulikani. Unaenda kilomita 200 zaidi unakutana na TANAPA ingine. Sasa kama ministry ingetuelekeza na kutupa hiyo map, sisi wengine wachache tunaofahamu hiyo tunazitumia, lakini majority ya tour operators hawajui kwamba ukitoka hapa ni TANAPA, ni protected area. Next labda ni ya TAWA, haifahamiki. Unarukia tena ambao unachukua masaa karibu 4 5 kusafiri, though ungeweza kutumia kwa muda mfupi kutumia haya maeneo ambayo yako pamoja. Si kama nimeeleweka? Kwa nadhani ministry inahitaji kuyaweka haya maeneo pamoja, tukae pamoja, tutengeneze hizi circuits.
Naam.
Unajua kwa nini upande wa kaskazini ni rahisi kuuza? Kwa sababu hizi mbuga zimefuatana. Kusini mbuga zimefuatana, lakini zinamilikiwa na authorities tofauti. Kwa hiyo sasa hizo authorities zikae pamoja, zitengeneze hizo circuit, watuletee mezani sisi watu wa tour operators, tutaweza kuuza utalii wa ndani, tutapeleka event humo ndani ya hizo protected areas. Nadhani hiyo itakuwa ni jambo zuri sana la kufanya na tutafungua utalii wa ndani.
Shukrani sana Timo. Katika hilo kuna jambo umeliibua hapo na pia nisikie mtazamo wa Joseph Seno ambaye ni afisa utalii mkuu wa TFS. Amezungumza hiyo ile hii ya TANAPA, hii ya TFS, ya TAWA, lakini pia unakuta kutoka hapa hii ni ya TANAPA, inayofuata ni kwa hiyo inakuwa inachanganya namna moja ama nyingine. Wewe unaonaje?
Mtu anajua ameshamaliza na taasisi moja, kumbe bado zipo nyingine.
Kwa hiyo
Mtazamo wako ni upi katika hilo?
asante, na ni kweli, na kama anavyozungumza team, haya maeneo ya vivutio vya utalii yako yanamilikiwa na taasisi tofauti tofauti, hata ndani tu ya maliasili, na zina sheria tofauti. Mfano ukija tu mfano mdogo tu kati ya nani TAWA na TANAPA, sheria zao zinawapeleka tofauti.
Ndio.
Mfano TANAPA wao hawaruhusu kabisa kuwinda, umeona eh? TAWA kuna uwindaji unaruhusiwa kidogo. Ukija TFS sisi tunajikita kwenye utalii ekolojia. Sasa huku unajua Mfano hata uendelezaji wake wa miundombinu ile ya utalii mle ndani inakuwa ni tofauti, hairuhusiwi majengo concrete, mfano hizi lodges ambazo zina ma concrete mengi mengi, hairuhusiwi uendelezaji wake, umeona. Kwa hiyo
Kwenye sehemu za TFS, sio?
Unakuta kule kuna eco lodges ndio zina nani. Kwa hiyo sasa unakuta kuna conservation na uendelezaji utalii. Sasa inapokuja kwenye kitu ambacho kinaweza kutuunganisha ni kwenye kutangaza, kwa sababu Timothy amezungumza hayafahamiki, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa kwenye kutangaza hapo kinaweza kikafanyika kweli kitu, na najua chini ya nani, kwa sababu sheria ya utangazaji inawapa mamlaka nani hawa Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa hiyo Bodi ya Utalii Tanzania sasa hapo ndio waweke mkakati wa utangazaji wa pamoja. Hiyo sasa ndio itatuweka sawa, kwa sababu kila mtu atasimamia sheria yake ya kuconserve, kuhifadhi.
Ndio.
Kwa sababu tuna mazingira tofauti, tunakutanishwa kwenye utangazaji. Kwa hiyo Bodi ya Utalii hapo ana challenge ya kuweza kuweka mkakati wa pamoja wa kutangaza. Ni kweli kabisa.
Sasa wazo lako limeeleweka na linaungwa mkono Timothy. Umezungumza hapo kuhusiana na hizo changamoto, lakini pia nini ambacho unashauri kifanyike katika kuboresha mazingira ya utalii. Lakini kwa upande wenu nyie sekta binafsi, mnaionaje biashara ya utalii kwa ujumla? Ni biashara ambayo inaleta matumaini ama inavutia ama inaweza pia ikawafanya mwashawishi watu wengine waingie katika biashara hiyo?
Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ukija Arusha huku au ukizunguka huko kusini, wanasema magaidi wanasema kiboko wamerudi kwenye maji, yaani kwamba kazi imerudi, watu wamerudi kazini.
Ndio.
Lakini sisi tour operator tunasema kwamba tumeanza kulipa madeni tangu miaka miwili iliyopita tufanye biashara, sasa tuna confidence hata ya kulipa madeni, na tumeona kwa kweli kwa mwaka huu peke yake ongezeko la watalii kwa namna ambayo hatukutegemea. Tuongee tu ukweli, inawezekana ni sababu nyingi tu zimesababisha, lakini nadhani kuna promise kubwa sana inayotaka kuja huko. Labda kwa kifupi kidogo kuhusu private sector, tumejaribu kufanya mambo mengi kushirikiana na serikali kuona jinsi gani tutaweza kufanya watu wengi waingie kwenye utalii. Kwa mfano sisi upande wa TATO tuna support hata hawa wapya ambao wanataka kujiingiza kwenye biashara ya utalii, na tumekuwa tukiwa support kwa namna moja, jinsi ya kufanya registration, kuwapa maelekezo inafanyikaje kirahisi na vitu kama hivyo. Miaka miwili nyuma tuliomba serikali kama ingeweza kupunguza kidogo hizi license, na kweli wakatoka 2000 mpaka 500. Kwa hiyo biashara ya utalii haina mipaka. Yaani hata kama Watanzania wote wataamua kuwa, yani kampuni nyingi zaidi zikaongezeka kuwa kufanya utalii, bado utalii utaendelea kuwepo kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika. Namna ya utalii unavyokwenda, watu wanasema wanaenda kwenye kitu kinaitwa active tourism. Ndio maana mhifadhi Sendwa atakubaliana na mimi kwamba hata wao sasa hivi hii active tourism, yani utalii ambao nisemeje, hauhitaji kukaa kwenye gari zaidi, kukaa kwenye kitanda zaidi, kulala zaidi, ni kwenda nje kutembea, kuendesha baskeli, kuangalia dunia ikoje, kukaa outside, outdoors more than inside the house. Kwa hiyo utalii unaweza ukaendelea kuongezeka, watu wanaruhusiwa waje wafungue mambo utalii. Sasa hivi mambo ni rahisi sana kufanya hivyo, na tunapenda tuwe tour operators wengi zaidi tuweze kusaidia nchi yetu na kuweza kupata wageni wengi zaidi. Na utalii wa active tourism ni very reasonable ku run, hauhitaji investment kubwa sana. Unaweza tu ukapokea wageni wako airport, ukawapakia kwenye gari ambalo ni salama, ukawafikisha sehemu ya vivutio na protected areas, wakafanya activities zao vizuri sana, na bado wakarudi airport na wakarudi manyumbani kwao wakiwa salama kabisa. Kwa hiyo ni swala ambalo ni wakati mwafaka, utalii umerudi, wageni wanataka kusafiri duniani, mashirika ya ndege yamefunguka sana huko duniani. Ukiangalia business ya biashara zote ambazo zilikuwa zimekufa za utalii duniani zimefunguka. Kwa hiyo ni kutiana moyo na tuendelee kufanya hivyo, na sisi tulio kwenye utalii tunaendelea kufanya marketing na tunaendelea kuita watalii waje zaidi.
Asante sana Timo. Na katika hilo hilo alilosema la active tourism, watu kwenda kutazama vitu na nini, kwa upande wenu TFS Mwamko wa watu ama mwitikio wa watu kuja, pengine labda mnapokea kiasi gani cha watu ambao wanakuja kutalii kwenye misitu?
Kwanza ni fafanue zaidi kidogo hapo active tourism. Unakumbuka mwanzoni nilikwambia kwamba fursa ambazo utalii ekolojia inatoa,
Ndio.
mojawapo ni watalii kujifunza juu ya yale mazingira pamoja na utamaduni, lakini kuna kitu kimoja ambacho imeongeza utalii nani, unatoa fursa ya outdoor recreation. Hiyo ndio anao refer kama active tourism. Unaenda unafanya physical activities pale, unaweza ukafanya jogging, ukaendesha baiskeli, juzi juzi hapa nafikiri hata Azam mlikuja kule nani, kule Sao Hill.
Ndio.
Tunaangalia fursa za kufungua ule msitu kwa ajili ya mashindano ya magari. Kwa nini tumechagua Sao Hill ujue kwanza? Ni kwa sababu ule ni msitu wa kupanda. Kwa sababu tumeangalia kwamba tusijikite tu kwenye hii misitu ya hifadhi za mazingira asilia, bali tufungue fursa na kwenye misitu yetu ya kupanda, kwa sababu TFS pia tuna misitu ya kupanda. Huku hakuna wanyama, kuna njia zimetengenezwa vizuri kule, umeona. Kwa hiyo hiyo yote kuna utulivu, kuna njia nzuri, misitu ile, kwa hiyo kule kunafanyika active tourism ya aina yake, mfano hiyo mashindano ya magari.
Utulivu nini?
Unaweza ukaenda mkafanya picnic kule, umeona.
Ndio.
Sasa unakuta hiyo fursa ya tatu ambayo iko kwenye utalii ekolojia ndani ya misitu yetu, hii inachangia sana kwa nani, utalii wa ndani. Watu wanataka sehemu za kwenda kuburudika, ne recreation siku za weekend. Ndio maana sasa hivi Pugu anakwenda hapo. Hata juzi juzi mheshimiwa balozi wa Marekani alipanda hapo, umeona eh?
Ndio, ndio.
Na akasifia sana. Kwa hiyo bila kwenda kwenye takwimu unakuta nani hii watalii utaona tu wanavyoongezeka kule nani Arusha hapa. Sasa ukienda kwenye takwimu, wakati tumeanza utalii ekolojia tumeanza kuzungumzia 2010, kulikuwa na watalii kama 500 hivi wanapanda, na hifadhi zetu zikiwa kitu kama 5-7 nafikiri.
Ndio.
Sasa hivi zimefika jumla pamoja na misitu ya kupanda 30, na watalii wamepanda na kwenda takriban wajikite kwenye 300, no, 300,000, 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo umekuta ongezeko linakuwa kubwa sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nani, kwa kweli active tourism TFS ndio inatekeleza kwa ukamilifu wake.
Leo ni siku ya utalii, TFS inaadhimisha vipi siku hii pia?
Asante sana. Kwanza kabisa kama hivi ambavyo tupo hapa, kwa sababu nani, siku ya utalii ilivyoanzishwa, lengo lake ni kuhamasisha utalii. Sasa hii ukisema kuhamasisha utalii ni wale wanaofanya shughuli za utalii, alafu pia na kuangazia faida za utalii. Kwa hiyo tunajitokeza kwenye fursa platforms kama hizi kuweza kuzungumzia, kuhamasisha utalii, kueleza faida za utalii. Alafu pia hapa ninapozungumza toka tarehe 25 sehemu kama nani West Kilimanjaro alikokuwa ile afisa wa WWF, kuna msitu wetu wa West Kilimanjaro kunafanyika event, watu wanakwenda kule kutembelea kule, umeona. Kwa hiyo watu wanafanya hizi shughuli za utalii wa ndani, lakini pia kumbuka nilizungumzia kwamba utalii ekolojia unatunza mazingira. TFS inaenda zaidi ya hapo. TFS tunajikita sana katika kuhamasisha upandaji miti. Hii inafanywa kwenye mashule, mfano katika kama mwezi uliopita huku kusini, hata mheshimiwa waziri alikwenda akashiriki. Tumehamasisha na kutoa miche kwa wanafunzi na wanavijiji wanaozunguka maeneo yetu yale. Kwa nini? Ili tuweze kuboresha mazingira yetu. Kwa hiyo tunatekeleza kwa ukamilifu kabisa.
Sawa sawa, shukrani sana. Kabla tujamaliza mjadala wetu huu, tuangalie kwa ujumla sasa, wakati huu ambao tunasherehekea siku ya utalii, ni nini ushauri wako Timothy, kwa kuhitimisha hoja yetu hii kwa mamlaka na kwa wananchi kuhusiana na kukuza sekta ya utalii zaidi? Nafahamu inachangia kwa asilimia 17 ya pato la taifa, Na ni chanzo kikubwa cha fedha za kigeni nchini Tanzania. Lakini tuna malengo ya kufikia hata watalii milioni 5 kwa mwaka. Sasa hivi tuna uwezo wa kukaribia hata milioni 2 kwa mwaka, lakini tunataka tufikie hatua tufikishe watalii milioni 5 kwa mwaka. Na biashara pia ya utalii iweze kukua na sekta binafsi pia iweze kukua. Nini ushauri wako kwa jumla? Haya yatafikiwa endapo mambo gani yatatiliwa msisitizo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nafikiri kama Tanzania ambavyo iko very unique kwenye suala la utalii, na kwa sababu nchi imekuwa imededicate karibu theluthi moja ya nchi kama eneo lililohifadhiwa kwa ajili ya wanyamapori na hifadhi, basi maanake ni kwamba tunapofanya utalii lazima uwe utalii unaowajibika na jamii zetu, lakini pia uwe unawajibika na uhifadhi. Kwa hiyo mtu anapoamua kwenda kufanya utalii ajue kabisa lengo lingine kuu ni kuchangia katika uhifadhi. Lakini natamani sana Watanzania na labda dunia tuanze kuangalia uhifadhi kwa namna tofauti kidogo. Wakati tuko Sunday school, nakumbuka tulikuwa tunafundisha somo moja linaitwa uwakili. Uwakili ni utunzaji wa kitu kilichopo ulivyokikuta kiendelee kuwepo na ukiache jinsi kilivyo, ukitumie lakini ukiache jinsi kilivyo ili wanaokuja nyuma yako waendelee kukitumia. Sasa Kiingereza wanatumia neno moja, si kama ni sahihi, stewardship. Tukielewa swala la stewardship, tutafanya utalii wetu uwe responsible na uhifadhi wetu uwe endelevu. Sasa tukiweza kuyaweka haya mambo mawili pamoja, huu utalii tunaozungumza kila siku, masuala ya mang'ombe kuingia kwenye mambuga ya wanyama tutaelewa, tutawapeleka. Masuala ya kuona kwenda kutalii labda tu ni kupoteza muda, sio tu kuchangia mambo ya uhifadhi, tutashindwa kueleweka. Kwa hiyo ninatoa wito kwamba sasa hivi tuanze kuangalia utalii wetu kwa namna ya uhifadhi pia. Yaani unapoenda kutalii sio tu unaenda kuenjoy, lakini vile vile unachangia masuala ya uhifadhi. Ili tukiliona kwa namna hiyo, tutaanza kuengage watoto wetu, tutaanza kuengage wake zetu, wanafunzi, vyuo, makanisa, misikiti, kila mmoja atashiriki kwenye utalii kwa ajili ya uhifadhi na ule uwakili tuliofundishwa kwenye misikiti yetu pamoja na makanisa yetu, ambayo ndio kazi Mungu aliyotupa kuja kuifanya huku duniani.
Sasa shukran sana timu.
Asante sana.
Unaona Sunday School imekusaidia kweli kweli. Hebu tukumbushe mwalimu wako wa Sunday School alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Mama Nkui na ni retired sasa hivi, yuko Singida.
Ndio.
Ya, namshukuru sana kwa mafunzo yake.
Ndio. Basi ukitoka hapo mpigie, mwambie sisi watu wa Azam TV tunampongeza sana kwa kumtengeneza Timothy Mdinka ambaye anajua kulinda kile kilichopo.
Ndio. Asante sana, asante sana.
Shukrani sana Timo, asante sana na tutahitimisha pia hoja yetu hapa studio, lakini kabla ya hapo tutakumbusha pia hata ambao tuko Dar es Salaam kwamba kuna nafasi za kwenda kutalii katika maeneo mbalimbali kama vile makumbusho na sehemu nyingine. Hapo baadaye kidogo tutakuletea pia kwa upande wa Dar es Salaam mambo jinsi yalivyo, na kwa sasa tumalize mjadala wetu hapa studio. Nakumbusha kwamba leo ni siku ya utalii duniani na hapa Tanzania kwa sababu utalii pia unapewa nafasi kubwa na una mchango mkubwa katika uchumi, basi tutaendelea kusherehekea na kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Tumalizie na wewe kwa ujumla, nini wito wako kwa wananchi kuhusiana na kuunga mkono ukuaji wa sekta ya utalii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tutakuwa tunakosa fadhila kwa kusahau jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amefanya katika kutangaza utalii wetu kupitia Tanzania The Royal Tour. Unajua alichofanya Mheshimiwa Rais ni katika kubrandi maeneo unatumia wale watu maarufu. Sasa Mheshimiwa Rais mtu mmoja maarufu amekuwa pale, hata yule mgeni wake naye ni mwandishi mmoja maarufu. Kwa hiyo watu maarufu hao wawili tumeweza kuwatumia Kwa ajili ya kupromoti utalii. Sasa inabakia sasa sisi, ye tayari ameshafungua njia, kwa sisi sasa kukamilisha ile kazi. Kitu alichokifanya si tu kitasaidia kule nje, hata utalii wa ndani, kwa sababu anakuwa kama role model, mtu wa kuiga. Watu wanaona kiongozi wa nchi anaweza kuthamini utalii namna hiyo, na pale unajua amekuwa kama tour guide. Kwa hiyo pia inahamasisha tour guide wetu na nani, pia hawa watu wa ndani wanafunguka zaidi kuhusu utalii, ambapo sasa hapa inasaidia kwenye utalii wa ndani.
Sasa
Kwa hiyo sisi kwa kweli kama taasisi za serikali zenye dhamana ya kuendeleza utalii, hii inatupa hamasa sana kwamba utalii utaenda katika spidi.
Sasa nini mnahimiza sasa wananchi kuweza kuunga mkono sekta ya utalii?
Wananchi sasa inabidi wanani kwanza, kama jitihada zilivyofunguliwa, fursa za utalii sasa zimefunguliwa, ziko nyingi zaidi. Si tu zile za kwenda kuangalia wanyama na pia hizi za kufanya shughuli za nje za kujiburudisha ziko nyingi, lakini si hao tu, pia hata wawekezaji ina maana sasa kuna fursa zinafunguka zaidi kwa sababu maeneo yanazidi kuongezeka.
Sasa
Waongoza watalii kuna fursa ya kujipatia kipato hapo. Kwa hiyo tunawahimiza wachangamkie hizi fursa wakati huu sasa ambapo dunia inaendelea kufunguka.
asante sana, shukran sana Joseph, asante sana kwa kuungana nasi. Nashukuru pia Timothy Mdika, asante sana pia wote ambao mnafuatilia mjadala huu, na kama ambavyo tumekuahidi kwa hapa Dar es Salaam pia sehemu ambayo ina idadi kubwa zaidi ya watu nchini Tanzania, kuna nafasi pia ya kuweza kufanya utalii katika maeneo mbalimbali. Mwenzetu David Wakarungi anatuonyesha miongoni mwa sehemu za kufanya utalii maarufu hapa jijini Dar es Salaam. David.
Siku ya utalii kwenu studio, heri ya siku ya utalii kwa wanafamilia wa Morning, kwa Watanzania wote na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla, na mahususi cha makumbusho hapa Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona hapa, lengo mahususi ni kwa ajili ya kutunza historia pamoja na kuhamasisha utalii. Siku hii ya utalii tukiwa hapa tuko na mwenyeji wetu Wilhelmina Joseph katika kijiji hiki cha makumbusho, atatueleza ni kitu gani kinajengwa hapa, lakini ya siku ya utalii duniani hapa kwenye kijiji cha makumbusho. Madamu
Salama, mambo vipi?
salama, tuweze kuonana vizuri na wapendwa wetu ya utalii ulimwenguni. Kwanza unajisikiaje kuhusiana na siku hii?
Najisikia vizuri sana.
Ndio.
Najisikia sisi kijiji cha Makumbusho ni sehemu ya utalii vile vile. Kwa hiyo ni furaha kwetu sisi duniani.
Mara kadhaa nimekuwa nikija kuwatembelea hapa na kufanya vipindi kama hivi. Na ongezeka ni nini hasa kinachoendelea? Pia tuambie kilichoko nyuma yetu ni nini?
Okay, tupo katika program ya Tanzania. Kwa hiyo unachokiona hapa nyuma yetu ni mfano wa Ziwa Victoria. Nyumba zinazokaa ukanda wa ziwa, kwa sababu ukienda hapa, lakini tuna nyumba ya Wazanaki jirani na Ziwa Victoria. Vile vile hapa pembeni yetu ukienda pia utakuta upande wa tutakapojenga vile vile.
Naam, tunaomba radhi kwa kukatika kwa sauti na picha na kutofautiana huko, lakini tutarejea baada ya mapumziko ili kuweza kumpata kwa uhakika mwenzetu David Wakarungi ambaye yuko katika kijiji cha Makumbusho. Endelea kusalia nasi.